Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator.
Ogopa sana kupigana na mtu ambaye anajua wewe ni bora halafu akapata nafasi ya kukupiga. Mtu anayejua wewe una nguvu, ukipigana naye ukajichanganya, basi anaweza akakuua. Simba ni timu ya kudharau mambo. Walishawahi kumfunga klabu ya Young Africans mabao 6, na juzi tu kwenye michuano ya klabu bingwa waliweza kuifunga klabu ya Horoya mabao 7. Lakini matokeo yale yaliishia pale pale uwanjani. Na msimu wa mwaka juzi Simba walikuwa hizi goli 5 ni kawaida sana kushinda kwenye mechi za mpira wa miguu ambazo walikuwa wakicheza. Coastal Union alikuja vibaya, alipigwa mabao 8 na klabu ya Simba na bado ilikuwa jambo la kawaida sana kwao. Juzi tu wameshatwaa ngao ya jamii mbele ya mtani wao, sijui hata kama mashabiki walifika airport kuipokea hiyo ngao. Wenzao leo goli 5 ndo mtaji wao wa kuiuza timu yao ya Yanga na wana haki ya kujivunia sana. Wao ni timu ambayo ipo chini ya 20 bora barani Afrika. Kumfunga timu namba 8 Afrika lazima watambe. Mamelodi ilimfunga goli 5 Al Ahly, ila kwa sababu Mamelodi ni timu kubwa nalo liliishia pale pale uwanjani. Hayo ni maneno ya Amri KIEMBA akiweza kuzungumzia taswira ya klabu ya Simba, jinsi ambavyo imekuwa ikijiendesha, na akigusia pia jinsi ya klabu ya Young Africans ambavyo imekuwa ikijiendesha, akizungumza kwamba klabu ya Simba ni klabu ya 8 kwa ubora barani Afrika, lakini pia klabu ya Young Africans bado haijaingia kwenye zile 20 bora kwa ubora barani Afrika. Na amegusia baadhi ya historia kwamba klabu ya Young Africans ishawahi kula chuma 6 kutoka kwa wana Lunyas ama Simba, lakini pia hiyo ishawahi kuwa kawaida misimu miwili mitatu iliyopita klabu ya Simba kuweza kutembeza dozi ya mabao 5 na kuendelea. Lakini pia amepongeza juhudi ambazo klabu ya Young Africans imekuwa ikifanya kwenye kutangaza klabu yao baada ya kuweza kumfunga mtani mabao 5. Ikumbuke kuwa Young Africans imeachia jezi maalum za kuelekea msimu unaokuja, ikiwa kuna moja ya jezi inaonesha mabao 5 ambayo walishawahi kuifunga klabu ya Simba kwenye msimu uliopita. Lakini pia ikumbuke kuwa klabu ya Yanga pia ilibandika mabango almost mji mzima ikionesha magoli walioifunga klabu ya Simba yakiwa ni mabao 5-1. Na hayo yalikuwa ni maoni ya mchambuzi nguli, lakini pia ashawahi kuwa mchezaji nguli ambaye ashawahi kupita kwenye vilabu hivi vyote, akipita Simba lakini pia akipita Yanga, lakini pia akiitumikia timu ya taifa ya Tanzania, Amri KIEMBA. Ukiwa unamsikiza Amri KIEMBA, naomba unisikilize na mimi hapa nikupe mchongo ambao utakufanya wewe uwe moja kati ya watu ambao ni wenye wadhifa hapa mjini. Na ukitaka kupata wadhifa basi hakikisha unatembelea website ya pmbet.co.tz, ambako hapo ukiingia kwenye website hiyo kuna promotion inayofahamika kwa jina la ROYAL WIN Plus. Hii ni mahusus kwa wale ambao wanapenda kucheza michezo ya kasino. Kuna michezo zaidi ya 5,000 hapo, basi mchezo wowote utakaocheza kuanzia spin ya shilingi 500 na ukashinda, utajishindia pesa yako taslim, lakini pia unaingia kwenye draw ya kushindania magari mawili ya kifahari. Yes, ni magari ya kifahari, nikiwa nazungumzia Toyota Harrier tako la nyani, lakini pia Nissan X-Trail ambayo pia ni gari ya juu, macho ya panzi kabisa, unaipata kupitia website ya pmbet.co.tz. Promotion inaitwa ROYAL WIN Plus. Mimi naitwa Raymond Elias ambaye anapatikana Instagram kama asap_Raymo, lakini pia PMTV tunapatikana huko kama PMTVTZ. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.